Free. The other thing is about nani? Kuna maneno kadhaa nimesikia kuhusu Shalkido na Oga Obinna na Eric Omondi. My people, wacha niwaambie, msilinganishe kifo na mtu wako uhai tafadhali. Shalkido kama Mungu alikuwa ashamwambia ataonana na Oga Obinna mara ya mwisho, hiyo siku ndio ilikuwa ni siku yake. Sasa hii nikianguka hapa chini venye narekodiwa hapa nikufe. Kwani mwenye ananirekodi ndiye ameniua? Guys, tuache ku think negative thing from people. Oga Obinna alikuwa anafanya tu nini kama Msamaria mwema, kumjazia fuel, mwenye alinunua nduthi ni Eric Omondi na alipia ilisaidia tu huyo msee kama msanii. Tuache kuongea vitu negative kwa watu tafadhali. Na kama mmekosa kazi tafuteni kazi. Ati mtu anajirekodi ati unajua Oga Obinna ndiye angekuwa amesacrifice wangapi? Wangapi wameenda kwa Oga Obinna? Wangapi Eric Omondi anasaidia wajakufa? Kwani huyu ndiye atakuwa kwanza amesacrificiwa? Let's watch things that come from our mouth. Hii country ni ya sisi wote na tuache kubeba watu wajinga tafadhali. Tafadhali nime request wenye wameongea chafu mu apologize, na kama mta apologize, all in all God ndio analipa. Sio Oga Obinna atakulipa, si Eric Omondi atakulipa, lakini God will. Kama mamake mzazi mwenyewe alisema mtoto wangu amekufa, lakini tusiongee mbaya kuhusu wale walimsaidia. Yote tuachie Mungu, because God is all above. Tuache maneno mingi. Wale wanajiita ngoma, kuna hawa wasanii wanajiita ngoma, ngoma YouTube, si ndio? Hawa watu wa ngoma YouTube, since Shalkido akufe, nyinyi wenyewe hata appearance yenyu hakuna. Sasa nashindwa, hata nyinyi tunaweza ekelea hata maneno na si poa tuwekelee watu maneno. Shalkido tangu alale saa hii kwa mochari, hata nyinyi kuonekana hatuwasikii. We don't know what is moving on with you guys. We are just there. Please, please, mtuambie nini mbaya and what is going on. That's what we want to know. Simple and clear. Thank you and God bless you. Kuna tu kitu moja nataka ni pass out and hii kitu imekuwa ikinisumbua akili sana kuanzia juzi wakati nilisikia mama fulani anajiita sijui governor wa Homa Bay ama sijui ndio governor, sijui ndio women rep ama ni nani, cause sijui hata kama watu wa Homa Bay walimchagua. Kuongelelea Rigathi Gachagua ni kama kuongelea Raila Odinga, na hiyo ni makosa tena kubwa. Hakuna venye utatusi Riggy G nikiwa niko alive, because na kwanza unamtusi kwa Kijaluo because asikii Kijaluo. I'm the right man of DCP. Mimi ndio Mjaluo mmoja wa Rigathi Gachagua, na ukiongelelea Riggy G venye nilisikia ati sijui una story ati utapiga Riggy G makende. Mama, hizo matiti kama zimesimama ama zimelala, watch your mouth. Na kama ni always unataka, nitakubebea always nikuletee Homa Bay. Watch how you talk to people. Heshimu venye unaheshimika ndio heshimu kila mtu. Venye tunakuheshimu ndio tuheshimu. Usiongee ujinga. Na kama ni ujinga utaongea, mimi nimekuambia we will deal with you perpendicularly and I myself. Mimi hata sitaki Riggy G kujibu, mimi ndio nitakujibu. And I'm telling you that for free. The other thing is about nani? Kuna maneno kadhaa nimesikia kuhusu Shalkido na Oga Obinna na Eric Omondi. My people, wacha niwaambie, msilinganishe kifo na mtu wako uhai tafadhali. Shalkido kama Mungu alikuwa ashamwambia ataonana na Oga Obinna mara ya mwisho, hiyo siku ndio ilikuwa ni siku yake. Sasa hii nikianguka hapa chini venye narekodiwa hapa nikufe. Kwani mwenye ananirekodi ndiye ameniua? Guys, tuache ku think negative thing from people. Oga Obinna alikuwa anafanya tu nini kama Msamaria mwema, kumjazia fuel, mwenye alinunua nduthi ni Eric Omondi na alipia ilisaidia tu huyo msee kama msanii. Tuache kuongea vitu negative kwa watu tafadhali. Na kama mmekosa kazi tafuteni kazi. Ati mtu anajirekodi ati unajua Oga Obinna ndiye angekuwa amesacrifice wangapi? Wangapi wameenda kwa Oga Obinna? Wangapi Eric Omondi anasaidia wajakufa? Kwani huyu ndiye atakuwa kwanza amesacrificiwa? Let's watch things that come from our mouth. Hii country ni ya sisi wote na tuache kubeba watu wajinga tafadhali. Tafadhali nime request wenye wameongea chafu mu apologize, na kama mta apologize, all in all God ndio analipa. Sio Oga Obinna atakulipa, si Eric Omondi atakulipa, lakini God will. Kama mamake mzazi mwenyewe alisema mtoto wangu amekufa, lakini tusiongee mbaya kuhusu wale walimsaidia. Yote tuachie Mungu, because God is all above. Tuache maneno mingi. Wale wanajiita ngoma, kuna hawa wasanii wanajiita ngoma, ngoma YouTube, si ndio? Hawa watu wa ngoma YouTube, since Shalkido akufe, nyinyi wenyewe hata appearance yenyu hakuna. Sasa nashindwa, hata nyinyi tunaweza ekelea hata maneno na si poa tuwekelee watu maneno. Shalkido tangu alale saa hii kwa mochari, hata nyinyi kuonekana hatuwasikii. We don't know what is moving on with you guys. We are just there. Please, please, mtuambie nini mbaya and what is going on. That's what we want to know. Simple and clear. Thank you and God bless you.